Ore peisho ina kitok, pee etoishe dama, nepuoi aareu orker, neponunui aayieng', neponu irmoruak aanya, neyauni enaisho, neponu irmoruak aiguran, nelotu supukuu ade ina olong'. Nelotu ade supukuu ina olong'. Ore tine wueji nemurru ina ang'. Amu etoponaki olosho ina olong', etoishoteki, neini likae tung'ani lemeetae oshiake. Amu eishoi oshi kewarie neishoi dama. Neini olayioni neini entito. Nikijo toi ina toki ashe aisho. Nelotu olaputani nelotu ayau olapa kisoi lormaasai nejo wou entito etoiwuoki nikipik. Nijo king'uraa naa mikitapuaki Enkai nebulu.
Nena pookin.
Orkarasha tenkaina pedoli enkaina ibung'ita orkina.
Tulikuwa tukitumia kufanya saa ng'ombe kama huyo au punda akipiga kelele, unajua sasa ni asubuhi, ni saa ya kuamka. Mifugo kutuamsha kupiga kelele, ndivyo tukaamka. Mama yangu mzazi akafungua ndama wa kwanza, ambaye ndio hicho kindama anayenyonya hapo, kindama anayenyonya hapo ndio wa kwanza kufunguliwa, kwa sababu ni mdogo, alafu ni anapiga kelele sana kushinda wengine. Sababu kindama chake ni mdogo, ndio huyo hapo. Mama anakuja kumkamua sasa hivi. Mama akiwa anakamua pamoja na kukinga mkojo wa ng'ombe, ina kazi yake katika Maa. Anakamua ndama wa kwanza baada wa jogoo yetu kuwika au ng'ombe ambayo tukitumia kama saa zetu. Ndio hiyo. Mama anamwimbia ng'ombe wake ili atoe maziwa mengi na awe mpole anapomkamua.
Baada ya mama kukamua maziwa kidogo, akawa ananyunyizia, anamwaga maziwa kidogo kidogo pande zote wa dunia kwa ajili ya Mungu. Kikwetu Maa ni lazima ng'ombe wa kwanza utakapomkamua unafanya hivyo maziwa sasa. Sijui ni kunyunyuzia au sijui ni kumwagia huko. Kiswahili pia ni kigumu. Ndio mama hapa anavyokamua baada ya kukamua maziwa ya kwanza. Unapoona ndama jike akikojoa, mkojo wa ng'ombe zetu za asili tunaweza tukatumia kwa kunywea dawa, kwa kukandikia, kwa kusafishia vibuyu. Enzi za mila kikweli kweli, sio sasa ni global. Kwa sasa ni global, hatutumii tena kwa kusafishia vibuyu, lakini tunatumia kwa kunywea dawa pamoja na kukandikia tu. Ndio hao mapacha ambayo nilikuwa nikisema kwamba ng'ombe wetu huyo alizaa mapacha hapa. Ndio huyo mwenye kunyonywa na ndama wawili. Ndio.
Chinja kama unavyomuona hapo Mereki anachinja, ni ndio asili yetu. Tunafunga mdomo kwa muda mfupi na mbuzi ndio anakufa. Na hii iligunduliwa na Chinja kama unavyomuona hapo Mereki anachinja, ni ndio asili yetu.
Mereki anajiandaa kwa kutengeneza damu ili tuweze kunywa. Na baada ya hapo kuna kitu tunachoma ambayo tunaita eminyar. Na hiyo naye ni muhimu sana, pamoja na ndano, ni nzuri sana. Kwa hiyo tunatumia kwa kunywa damu. Ni mtaalamu sana kule wa kuchinja kama unavyomuona hapo.
Tunafunga mdomo kwa muda mfupi na mbuzi ndio anakufa. Na hii iligunduliwa na
Mereki anajiandaa kwa kutengeneza damu ili tuweze kunywa. Na baada ya hapo kuna kitu tunachoma ambayo tunaita eminyar. Na hiyo naye ni muhimu sana, pamoja na ndano, ni nzuri sana. Kwa hiyo tunatumia kwa kunywa damu. Ni mtaalamu sana kule wa kuchinja kama unavyomuona hapo.
Oo kunda. Iya. Kuyo ng'ole kunda.
Ng'ole
If we go up the mountain later, we can get a fair few more. And then these
Keji emut kunda.
Ejo.
Napejo kuna.
Eya manyit oisikata.
Eji taa kiteyiara.
Ketii manyit ene? Ijo oshi manyit.
Iya.
Ntasati ake manyit.
Amaa sii ng'ole ena put. Ntare nkonyek ejo taa kiteyiara.
Yeah. Olokol meelewa nyoo.
Himself.
Mbe.
Some of these places, there's no way we're going to get there in just a few days. People here would be happy to do the ID so you can came back to the flowers.
Itipika olchani?
Yes.
Enotito naa.
And they just informed me yesterday that I was also sort of compensating the institute for the time that
Eton ade epuo ayau oldonyio teidie. Oldonyio teshumata. Enkiteng'.
I wanted him for 6 days and
Ainepu etii esumash.
Ijo meyau etii esumash. Amaa ena ng'ole ng'utu.
Iya, meeta toi.
I mean, it's fair enough.
Mekure meeta pii.
Iya.
Neeta taata esumash amu keng'as anya kuna kiri.
Oh. Oh. Nene
Nepejoi.
Iya.
Ilchipeta taa itibirita likipej inkiri tena olong' amu korpukel kitii. Naa ore naa toi entoki nikipej inkiri, ilchipeta amu ninche lemepurrupurr naa ninche oopej esidai taa akeyie naa ilchipeta le siteti amu ninche oopej naleng. Ore irkeek likipik imotonyi Oltimigomi nikipik orkiloriti, nikipik enchani enkahi, neeku metaa nejia taa ikunari imbaa. Neton aa kaitibirita ilchipeta. Oljipeta enkerai.
Zungumza kuhusu motorik.
Aidipa.
Endelea zaidi.
Pia.
Endelea.
Kat are.
Ndio.
Pia.
Ntodolu toljipe.
Motorik.
Enoshi naipiipito.
Ore taa kuna naa motorik, ntokitin naa ninche oshi neponunui aing'oru aokie olchani. Tenimuoyu oltung'ani indim ayeu aitumiai atookie olchani naa nikiretoki duo. Naa kipuo aitumia irkeek kumok, orkiloriti, oltimigomi, enchani enkahi, taa akeyie naa olang'wang'urtisho. Ninche kuna naagira enkayioni ang' ainuaki, nikiok naa adake pookin amu nejia taa ikunari.
Aok ele shani enkiloriti aituku lolodua paiteneneng' amu airoshiwuo. Naanyor ilo shani oiteneneng' irmaasai.
Na mimi nafundishwa hapa namna kunywa hii dawa ili nisaidie. Niwe mwepesi kwa sababu nimekuwa mzito kwa ajili ya chemical Global.
Mintoki aok enkiti? Au tipititi.
Chungu. Oi. Kumbe. Oh.
Akemelok. Akemelok usho.
Kemelok ele ari ajo tukul.
Agira aar aing'uraki alo aikash aomon enkiti amu enkashe taata. Neyieu nikiar. Ore ake adake peeku aikurruma nang'amu enkitok
I don't know if you have seen the Tanzania media, like the TV. Most of the stuff is cheap imported Western programs that have no culture relevance. So this was our desire, you know, let's bring the stories from our communities. Let's show what our communities have got. We have stories to tell, you know. So these two people went out there, Nina and Supen, and they made very wonderful videos about their villages. And I remember it was so hard to train, you know, to train people who have never hold a camera in their life, or even knew the concept of filming, you know, or concept even of putting a plug, you know. But I think because where there is a will, there is a road, you know, and they manage it. Nina made a beautiful movie about her community. Supen made a very nice movie about their